Habari, hii ni Bombastic Agency Afya Tip. Ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Tutajifunza nini maana ugonjwa huu wa kisukari, lakini pia tutajifunza sababu za ugonjwa huu wa kisukari. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata mafunzo haya, lakini kama ni mgeni ni kuombe basi usisahau kubonyeza alama subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kwa taarifa zetu pindi pale inapojitokeza. Basi bila kupoteza muda, ningependa tuweze kuzungumzia ugonjwa huu wa kisukari. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kama nilivyokuambia, ili tuweze kujifunza mambo zaidi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Kiufupi, kisukari ni ugonjwa unaosababishwa na kiwango cha juu cha sukari ambao kitaalamu tunaita glucose katika damu. Kuna aina mbili za kisukari. Kwa hiyo kisukari kipo vya aina mbili. Aina namba moja ya kisukari ni kisukari cha aina ya kwanza. Tunasema hiki kisukari hutokea pale seli za beta katika kongosho zinashindwa kutengeneza insulin ya kutosha. Insulin ni homoni inayosaidia kusafirisha sukari kutoka kwenye damu kwenda kwenye seli za mwili ili itumike kama chanzo cha nishati. Kisukari cha ya kwanza kawaida huanza katika umri mdogo. Hiki kisukari ni kama tulivyosema ni kwamba kisukari ambacho husababishwa na zile seli zako za beta kushindwa kutengeneza insulin. Na unajua insulin ndio kazi yake kubwa ni kusafirisha hizo sukari kwenda katika sehemu za mwili. Na mara hii kisukari cha aina ya kwanza kinakuta wale watu wenye umri mdogo, na mara nyingi inakuwa ni nadra sana kumkuta nayo mtu. Lakini bila kupoteza muda ningependa kuongelea kisukari cha aina ya pili, kwamba hii hutokea pale mwili unashindwa kutumia insulin vizuri au kongosho hazitengenezi insulin ya kutosha. Kisukari cha aina ya pili ndio mara nyingi hutokea katika watu wazima wenye umri wa miaka 40 na zaidi. Kwa hiyo aina hii ya kisukari ni aina ya kisukari ambayo inasababishwa insulin kutengenezwa kwa uchache au kongosho kushindwa kutengeneza insulin au ile insulin ambayo imetengenezwa kushindwa kufanya kazi vizuri. Na aina ya kisukari mara nyingi inawakuta wale watu wenye umri mkubwa zaidi kuanzia miaka 40. Kiufupi, huo ndio utambulisho wa ugonjwa wa kisukari. Ningependa pia kukuelezea vyanzo vya ugonjwa wa kisukari katika aina zote mbili. Chanzo cha kwanza ni unene kupita kiasi au uzito uliopitiliza. Lakini pia chanzo cha pili ni lishe isiyofaa yenye kiwango kikubwa cha sukari, mafuta na chumvi. Kwa hiyo ukiweza kutumia vyakula ambavyo vina lishe yenye kiwango kikubwa cha sukari pamoja na mafuta, upo katika hatari za kupata nini? Kupata kisukari. Namba tatu ni kutofanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kama uko mtu sio kufanya mazoezi ya kutosha, pia unaweza kupata kisukari hiki cha aina ya pili. Lakini pia uvutaji wa sigara. Tafiti zinaonyesha kuwa wavutaji wa sigara wapo kwenye hatari kubwa sana kupata ugonjwa huu wa kisukari wa aina ya pili. Lakini pia uzalishaji wa homoni nyingi za kiharusi na shinikizo la damu. Kwa hiyo kuzalishwa kwa homoni nyingi za kiharusi pamoja na shinikizo la damu pia inaweza kusababisha mtu akapata nini? Akapata ugonjwa huu wa kisukari aina ya pili. Sababu nyingine au tuseme chanzo kingine ni historia ya kisukari katika familia. Kwa hiyo kama kuna mtu katika familia yake kuna historia ya watu wanapata kisukari, kwa hiyo ana hatari kubwa sana kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo hivyo ni vyanzo vichache vya ugonjwa wa kisukari wa aina ya pili. Kwa hiyo ni muhimu kudumisha lishe bora, kupunguza uzito, kufanya mazoezi mara kwa mara, kuepuka uvutaji wa sigara na kupata vipimo vya afya kwa wakati ili kuzuia na kudhibiti ugonjwa huu wa kisukari. Kwa hiyo kipindi kijacho nitaenda kuelezea madhara ya ugonjwa wa kisukari pamoja na tiba zake. Siku ya leo ningependa nikushukuru kwa muda wako.